Sasa hivi tunazalisha lita 10,000 ambao bado haitutoshelezi. Na pia karibuni tutaenda Kenya kwa sababu tumeshapata vibali vya kusafirisha maziwa Kenya na tutaanza kupeleka bidhaa zetu za maziwa Kenya. Kwa sasa hivi tuna bidhaa tano ambao tumezizalisha, ambao ni maziwa ya Long Life ambao ni UHT, tuna mtindi aina tofauti, tuna yogurt, tuna samli na karibuni sana tutakuwa na jibini na siagi. Kwa wingi wa maziwa ya kiwanda hichi tunahitaji lita 72,000 kwa siku kuweza kutekeleza na kusafirisha bidhaa zetu kwa nchi za jirani kama Kenya.
Kwa tungeomba kwamba tuweze kupata pembejeo lakini kwa bei iliyo afueni. Tungeomba serikali kuhusu hawa mabwana mifugo ili wawe karibu sana na wakulima, waweze kuwapa elimu ya kutosha, pia waweze kupata huduma ya matibabu, kwani kwa sasa bwana mifugo ambao tunao ni wale wa kujitegemea. Kwa hiyo tungeomba sana serikali ihakikishe kwamba maafisa ugani wanakuwa karibu sana na wakulima ili waweze kutoa ile huduma, kwa sababu maafisa ugani walioko sasa hivi wengi ni wale ambao wanajitegemea. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa pia ambayo wafugaji wanayo.
Changamoto tulizonazo ni mbegu bora za mifugo ambazo hatuna kabisa. Ungekuta tuna maziwa mengi zaidi ya haya anayotajwa, lita ambazo zimetajwa na viongozi wetu, ila ni mbegu hatuna. Tunalolalamikia serikali ni mbegu bora ambazo hatuna, ni moja hilo. La pili ni vyakula vya mifugo. Hatuna vyakula vya mifugo ambazo zinaimarisha mifugo waweze kutupa maziwa yanayohitajika.